But going straight to a second topic, we're talking about guys who get married, eh? But they get married kama ni a gentleman ana get married to a lady mwenye anafanana na mamake. Unajua tabia and saa zingine hata looks. And if it's a lady, they want to get married to a man who resembles the dad in their actions or otherwise. And why do you think this is the case? Like, are you married, for example?
Yes, I'm married.
You're married.
Yes.
If you compare your husband and your dad, wako na similarities?
They have a similarity because I actually was looking for someone who had the same similarities with my dad.
Ukawa vet, ukakuwa na vetting process.
Yeah, definitely I had to be very keen and very careful.
And why is it so?
One thing, I loved my dad so much. He was a hardworking man. Actually, he was a man of people. And I wanted someone actually who is so hardworking, who is actually focused on so many issues.
Hakuna venye naweza kutafuta msee mwenye anafanana na baba yangu juu wazazi wengine kama fathe wengine wamekuwa abusive. Umeona ukikua unaona wako abusive kwa wazazi wako. Saa mi hiyo.
I'm not married, so siwezi sema, but before nani, in case nataka kumarry lazima niangalie character ya dem.
So unaweza prefer afanane na your mom character wise?
My mom, yeah, character wise my mom is okay, but I can't tell, telling before you know that, my mom, I've stayed with her for so long. A dem before marry utakuwa unaishi naye. But ladies can pretend, anaweza kuwa mzuri at some point mpaka useme yenyewe this is the right lady for me.
No.
Alikuwa karibu anafanana characters na babangu, lakini yeye zake nazo zilizidi za babangu. So niliamua ku give up.
I didn't check characters from my mom when I chose my wife. No, no, no.
Why?
Why should I?
Why not?
Maybe my mom was drunkard. Should I find a woman who's drunkard? Yeah, you should not look such characters.
Nafikiri sio vizuri kuangalia mwanamke wakati unataka kufanya kuoa ambaye ana character kama ya wazazi wako, sababu ukifanya hivyo, ukiona saa hizi source of conflicts nyingi in marriages inatokana na hiyo sababu. Kwa mfano kwenu mama yako ikiwa alikuwa amezoea kupigia mboga na kaanga naongeza maziwa kidogo, ukioa bibi ambaye kwao hawako wanafanya hivyo, walikuwa wanapiga tu mboga wanakaanga, hawaweki maziwa, hiyo itakuwa source of conflict.
I'm a Kikuyu, lakini I've been married to a Luhya. You see. So kama nikiangalia tuseme character ama niangalie kitu kama tribalism hivi, singeoleka. So ningetafuta Kikuyu.
Of late, actually, you find that someone actually, if people are going for anybody, as long as they have a partner in life today. Despite my sister is saying she's a Kikuyu marrying to a Luhya, I'm also a Meru marrying to a Kisii. But actually, I did not look me, I was not tribalism or anything.
All right, so right about now, ladies and gentlemen, JB TV.
Guys, I'm telling you, you wait and see him.
He's good.
And does he have a brother, girl? Because I need a man.
Nope, si boring.
Kama ule DJ alikuwa hapa mromantic, alikuwa na start sijui.
You guys, you wait and see. He's coming.
And where is he?
Oshuma, naona umetokelezea, kwani umekuja nikavu?
Ah!
Hi, sweetheart.
And I guess that's hence the phrase, "Who's your daddy?"
Actually, marriage is something which is ordained from God. And actually, you may enter in a marriage where you have no peace, though you are comparing maybe your mom or your dad. And you may become maybe your family, your mom and dad have been having fights or quarrels now and then. Your family can never, you actually, it can never be like that of where your family you came from.
Huwezi pata hata ukishinda ukitafuta ati mwenye ko exactly kaa father yako ni ngumu sana. It's hard.
So unataka opposite?
Yani mwenye atakuja. Bora nimepata bwana, alafu sasa nitamuombea akuwe na tabia zenye nataka.
Utatafuta ndio utapata, lakini hata kuwa na hiyo tabia kama ya kwa mfano kama mimi msichana, sitapata mwenye atakuwa na tabia kabisa kama zote za babangu. Atakuwa na labda nazo mbili tatu hivi.
Hizo zingine zikuwe ni zake, labda za upande wa kwao huko hivi. Saa ni ngumu.
Maparo wote si wazuri.
Definitely.
Sasa huwezi tafuta. Uniambie.
Hiyo ni kweli by the way.
Yeah? Parents wote si wazuri. Kwa hivyo hapo sijui mnasema unatafuta character gani, ati ya mamako ama babako. Kuna wazazi wabaya bwana, eh? Huwezi tafuta shida ujiletee.
Unacheki kuna some things be there, kuna vitu zingine huwezi sema, okay, kuna vitu zingine mtu sema ni ndani yako wewe na wewe mwenyewe. Ukidecide kutolea mtu kila kitu za paro wako, unasikia watu wengine, you don't even want to see your dad.
It's true.
Huh? And you are a guy. Huh? Saizi nikikwambia I don't want to see my dad and I'm a guy and I'm not yet married. Huh? Maybe mtu atauliza, do you even think of utamarry siku moja? Nitamwambia that hiyo inabaki, that remains to me. Mi mwenyewe nitaamua. Nikikwambia kitu kama hiyo, si utaanza kuwa na questions why? Mbona hutaki kuona your dad? Alafu useme mtu anataka character anafanana kama my dad. Unacheki kitu kama hiyo.
Most women, they copy the way their parents. For example, a lady can copy what mother was doing with the way they were living with their dad to the new home. Now, to me, that one I'm seeing it affect ladies.
We chagua mchumba wako na tabia zake zile zinazokupendeza, muoane. Kama zitakupendeza sawa, lakini ati huu uanze kuangalia ati mama alikuwa vipi, hamna.
It is a choice. It's not something which is so there, but you make a choice. Kama kiatu kinauma, lazima you have to fit it in it. Despite you not actually have to imitate your law, maybe your parents, although me, I chose to the law of my dad. The way he was, the way he actually handled his family.
All right, so that's the voice of the people in the matatu. Remember, even you back at home, you're part of the family, just like these guys. Through our social networks, that's Facebook, Matatu Sema Kitu, and Twitter, Matatu Kenya. Mimi ni JB. See you tomorrow. Take care of yourself and one another.